Timmy Tdat ni msanii kutoka Kenya ambaye anatafuta tobo la bongo kwa nguvu kubwa sana. Labda pengine ndio maana anajaribu kushawishi dada zetu kidogo, labda kuonekana tofauti katika videos na nini, ili video zake zikiki bongo na at the end of the day pia apate tobo, kwa sababu sio msanii ambaye watu wanamjua sana kibongo bongo, najua zile.
Kwa hiyo ndo alikwambia kwamba anajaribu kushawishi.
Navyodhani
Ungesema toka mwanzoni kwamba navyodhani.
mimi ndivyo nilivyosema.
Ah, no, hii nadhani imekuja before.
Nimesema nadhani. No, tunairekodi, tutaiangalia, tutaipreview.
Really? Ah, tutaangalia.
Tuweke hela. Nimesema
Haina shida.
Ngoja, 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 ngoja.
ninavyodhani kwa maoni yangu mimi. Ninavyodhani kwa maoni yangu mimi.
Ngoja. Unajua tayari kuna upande huu na upande huu. Mimi hapa ndiye hakimu.
Kwamba
Sawa. Changamoto iliyopo hapa, mwana anachelewa sana kurodi, yani unajua
Umegundua eh? Yaani kuna kitu unaweza ukakizungumza sasa hivi kikarodi baada ya dakika 2 mwanangu.
ana KB 2 ya ukalili kurudi nyumbani na kuja ofisini.
alafu Mpilipili nitakutoa nje sasa hivi, ushaanza mambo yako.
Memori yake hiyo na KBs
Wewe kukaa unanisema sema tu ndio unaona raha humu ndani.
Sawa.
Alafu kitu kingine, kwani ile script ya kuiona si aliiona? Kwani wewe Bizzo ukiambiwa sometimes kula haya hapa mavi mpaka ukule, wewe una akili zako wewe mwenyewe?
Ano, sasa kuna ushawishi.
No, ushawishi kitu gani Bizzo?
Kuna ushawishi. Mwana usiseme hivyo, kuna ushawishi.
No bana, kwani video ngapi tumeshaziona?
Wewe mtoto wa kike.
Ndio mimi ni mtoto wa kike.
Mwana
Kwani
usitukane mamba kabla hujavuka mto, tafadhali sana.
sasa nishaanza kuletewa maneno ya wahenga.
Shauri zako.
Do you think mimi sijakutana na hizo mambo zote au sijawahi kukutana na changamoto zozote
Shauri zako. Bado kwa umri
bado
mpaka
wako bado hujakutana na
hujakuwa.
kufikia hapa?
ushawishi.
Huyu kila siku ananishawishi mambo yake, lakini namkatalia huyu.
Kuna ushawishi.
Kila siku ananishawishi tu tuna nanili na video zile, lakini namkatalia.
Kuna jingo moja inaitwa inasemaga hivi, bado hujakuwa.
Bado.
Kwa hiyo mimi
Sawa. Bana, hii ngoma ya mwisho ni ngoma ya Timmy Tdat imefanya na Rostam pamoja na Ruby. Big up sana kwa Timmy Tdat, anazidi kutafuta tobo kwa ajili ya muziki wake kupenya bongo, au sio bana? Code 255. Tuko na Dixon Mpilipili kwenye sports page aka Heka Heka za Mpilipili kwenye YouTube. Tuna views ngapi so far
Views nyingi sana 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 zinakimbia, na yeyote ambaye haja subscribe na kwenda kuangalia kile ambacho kinaendelea katika Hekaheka za Mpilipili
wangapi sasa?
kwenye YouTube?
inabidi aende kule YouTube, sababu pengine unaweza kuwa unasahau kwamba leo kulitokea kitu gani au tuzungumza kitu gani kwenye Showtime.
Sawa. Kabisa.
Okay, YouTube inaitwaje?
Kabisa.
Showtime bwana wewe.
Si useme sasa ndo mwambie msikilizaji.
Showtime updates.
Ah no, Bizzo nyamaza. Inaitwaje?
Time bana. Mkianza kuulizana hivyo muda
Time bwana,
Hajui huyu.
unakatika bana.
Showtime update bwana. Mbona unaanza kunichimba?
Toka hapo.
Unanichimba bwana. Bwana, story kubwa mpaka hivi sasa ambayo inazungumzwa ni mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa mishale ya saa 1 kamili usiku, mchezo wa kuwania kufuzu AFCON mwaka 2021 pale nchini Cameroon, Tanzania wakiwa wenyeji, mchezo wa awali kabisa dhidi ya Equatorial Guinea.
Okay. Okay.
Huu ni mchezo ambao unatazamiwa na watu wengi sana, hasa wa Tanzania ambao inawakumbusha miaka mitatu iliyopita wakati tunacheza mchezo wetu wa kwanza qualify kucheza AFCON mwaka 2019 pale nchini Misri. Mchezo wa kwanza toka sare ya bao 1-1 dhidi ya Lesotho, mchezo ambao ulitufanya tukumbuke ama tujute kwa nini tulitoka sare mchezo wa kwanza. Na hii yes, na mbaya zaidi pia ilitubidi tushinde mchezo wa mwisho dhidi ya Uganda kama utakuwa na kumbukumbu.
Kwa sababu tulivyokuwa na kwao walitufunga unajua.
Kwa hiyo kwa nguvu kubwa sana na nguvu ya ndani, nje ya uwanja, ilibidi tuungane, uzalendo uwe mkubwa, tutumie nguvu kubwa sana kuweza kuhakikisha tunaweza kushinda
Yes, kwa nguvu kubwa sana. Na tushukuru kwa sababu Uganda pia hawakudondosha bunduki zao zote.
kabisa. Na kumbuka
Wangedondosha bunduki zao zote story ingekuwa tofauti ujue.
ingekuwa tofauti. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao ni must win game kwetu sisi wa Tanzania, lakini mambo mengi ambayo nimekuwa nikiipitia katika mitandao yangu ya kijamii, watu wanahitaji kuifahamu Equatorial Guinea ni timu ya namna gani.
Yes, kwa dakika 2 ambazo zimebaki.
Equatorial Guinea ni nchi ambayo iko magharibi mwa Tanzania, ni nchi ambayo ina wakazi takriban milioni 1,224,000, na ni nchi ambayo ilipata uhuru mwaka 1968, wakati huo rais wake akiwa ni Francis Marshal Nguema, lakini rais wa sasa wa Equatorial Guinea ni Teodoro Obiang Nguema.
Okay. Okay.
Na katika viwango vya FIFA, Equatorial Guinea ni miongoni mwa nchi ambazo ziliwahi kufanya vizuri katika viwango vya FIFA. Mwaka 2015 iliwahi kufika hadi nafasi ya 49. Hivi sasa wako katika nafasi ya 135, wakati huo sisi Tanzania tukiwa nafasi ya 133.
Sisi. Okay.
Lakini katika tofauti ya nafasi moja, lakini unajua kuna nchi ambazo pointi zimelingana.
Tofauti ya nafasi mbili tu.
Kwa hiyo hakuna gap kati yetu sisi na wao, umeelewa?
Yeah, sure. Okay. Okay.
Na hawa waliwahi kufika nusu fainali katika AFCON ya mwaka 2015 ambayo waliandaa wao na walifungwa mabao 3 dhidi ya Ghana, lakini katika mwaka huo mabingwa walikuwa ni Ivory Coast.
Okay.
Sawa.
Sasa hivi wanatupa karata yao kama sisi ambavyo tunatupa karata yetu pia siku ya Ijumaa. Mechi itakuwa ni ngumu sana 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 sana. Kikubwa ni kwamba Showtime iko hapa, tunaendelea kujuzana, kupeana update kuelekea katika game hii.
Wachezaji hatari ambao labda pengine tuwatazame vizuri.
Mchezaji hatari ambaye anatazamwa na watu wengi ni Pedro Obiang. Huyu ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu vingi vikubwa ikiwepo The Hammers. The Hammers hapa naizungumzia West Ham United ambayo ni juzi tu taarifa zilitoka kwamba inamwania Mbwana Samatta, umeelewa?
Sawa. Wagonga nyundo. Mbwana Samatta kabisa.
Lakini pia sasa hivi anacheza Sassuolo ya kule nchini Italia, lakini wako wachezaji wengine kama kina Kozate na wachezaji wengine ambao kimsingi backbone yao ni katika idara yao ya ushambuliaji. Kimataifa, story kubwa ni David Villa ametangaza kwamba atastaafu mwisho wa msimu huu. Mchezaji huyo ambaye ni top scorer wa timu ya taifa ya Hispania, lakini kashawahi kuchukua UEFA, kashawahi kuchukua Euro, kashawahi kuchukua kombe la dunia. Ametangaza kwamba mwisho wa msimu atatandika.
Anatanduka daruga, si ndio?
Yes. Kwa hiyo nafikiri tumemaliza.
Sasa. Haina noma. Michezo na burudani saa 2:30 za usiku, lakini hekaheka za mpilipili kwenye Showtime updates baadaye baadaye kidogo.